Haya, Bupandwa tupeane mikono juu, mikono juu. Bupandwa oye! Shigongo oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nianze kwanza kwa kumpongeza sana mbunge wetu Eric Shigongo kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sio rahisi mpaka kufikia hapa, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunakushukuru sana kwa sababu kupitia siku hii ya leo mimi naamini kabisa umetusaidia kutibu afya ya akili na kutuongezea furaha, umetufanya tuwe wamoja, umetuunganisha, umetuleta pamoja. Yaani mimi nikiangalia hivi naona malavulavu tu, malavidave, naona maupendo upendo, manini, manyota nyota tu yanatembea hapo vipi? Na kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge, lakini vile vile tunakushukuru kwa sababu umesema huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Hilo kubwa, hiyo ni mwanzo, na ametuambia kwamba kila tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwa tukisherekea Buchosa Day. Hapo vipi? Ambayo naamini itakuwa inazunguka katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haya maupendo tunayoyaona, Mheshimiwa mbunge ameamua kusambaza upendo kila sehemu kwenye jimbo lake katika halmashauri ya Buchosa. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini vile vile natambua tulivyokaa pale meza kuu nikamwambia leo tumeona football, tunategemea festival day nyingine kutakuwa na netball. Hapo vipi? Naye akaniambia itakuwepo. Kwa hiyo akina mama na sisi tuandae, waheshimiwa madiwani wa viti maalum tuandae na sisi kwenye kata zetu, mbunge atatusapoti, tutakuwa na netball kule kwenye kata zetu, huku wanaume wanacheza mpira, huku wanawake wanacheza mpira. Hapo vipi? Lazima tuungane wote. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge tunakushukuru sana na tunakuhakikishia katika haya uliyofanya Mwenyezi Mungu atakubariki, kwa sababu tunaamini ni kazi kubwa. Mheshimiwa Rais alituambia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka kudumisha michezo, kuendeleza michezo. Na katika michezo tunavyoifanya manake tunazidi kutibu magonjwa mbalimbali na afya ya akili inazidi kuimarika, kwa sababu naangalia watu wengi wamekaa kuanzia asubuhi, wiki nzima, mwezi mzima, mwaka mzima hawajacheka, lakini wewe umeamua kutuletea leo furaha. Hebu angalia hamasa pale walivyofurahia. Kwamba Mheshimiwa mbunge tunashukuru. Tunatambua kazi kubwa ambayo inafanyika katika jimbo la Buchosa. Tunatambua kazi kubwa ambayo inafanyika katika wilaya yetu ya Sengerema. Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi sana ambazo zinakuja kwa ajili ya miradi mbalimbali. Mmemsikia mkurugenzi alisimama hapa akawaambia kwa Buchosa nini kinafanyika. Tukija tu kwa Bupandwa tu kuna mambo mengi yanayoendelea. Mna mradi kubwa la maji hapa la bilioni 6 ambalo najua litasambaza maji katika maeneo mengi, linaendelea kutengenezwa. Lakini vile vile tunajua kufika Mwanza huwa ni mbali mno, lakini tunajua kwa juhudi za Mheshimiwa mbunge, kwa juhudi za serikali, tunajua kupitia rais wetu, mmeona barabara ya Sengerema Buchosa na yenyewe kwa kiwango cha rami, mkandarasi amesharipoti, mkataba tulisha saini. Tunajua tukimaliza tu mambo yanayoendelea fidia na vitu vingine, barabara itaanza kujengwa. Kwa hiyo tutakuwa tumerahisishiwa. Watu wao wanasema Buchosa mbali, Mwanza mbali, na wauliza mbali na wapi? Hapa ni karibu mno, na barabara mkeka ukiwekwa pale mambo yanakuwa mazuri. Usiguse kwenye elimu. Elimu mmeshuhudia nyinyi wenyewe wazazi, madarasa kede wa kede yamejengwa na vyumba vya madarasa vimejengwa, tuna shule mpya zimejengwa, afya ya hospitali mnaona mambo yanaendelea. Lakini ukija kwenye maji nimesema, kilimo vile vile tuna maskimu ya umwagiliaji ambayo yanaendelea. Buchosa mna skimu za bilioni 4 ambazo zinajengwa kwa ajili ya miradi ya umwagiliaji. Sasa haya yote yanafanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais yeye akasema serikali inafanya mambo haya wakati miradi inaendelea, mimi nataka nione watu wangu wana furaha. Hapo vipi? Ya kwamba nataka nione watu wana furaha kwa kuendesha michezo kwenye kila kata, manake timu hizi zilianza kuzunguka kwenye kata zetu, tulikuwa na timu 42 na leo tumekuja kukiona hapa fainali. Na mimi niseme tu kwa mwendo huu niliouona, kwa kweli timu zetu zote mbili mlizocheza mmetuheshimisha sana, kwa sababu tulivyosema fainali wote tumeona hapa fainali ikichezeka. Nginja nginja ilikuwa sio ya kitoto.
Tumekuwa tukifuatilia kwa karibu, hatua kwa hatua. Tulianza kwenye kata zetu, Na hatimaye leo tarehe 9 mwezi huu wa 9 tunapoenda kuhitimisha, tumeshuhudia timu mbili zikimenyana kutoka kata ya Nyanzenda na kata ya Bupandwa. Kimsingi mchezo ulikuwa ni mzuri, tumeshuhudia vipaji vikichomoza, vijana wamefanya vizuri. Sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nichukue fursa hii kumshukuru sana mbunge wa jimbo la Buchosa Eric James Shigongo kwa kushirikiana na madiwani wote 21 katika juhudi za kutofasiri ilani ya uchaguzi 2020-2025 kwa vitendo. Tuliwaahidi wananchi tutaimarisha michezo, tukiamini michezo ni afya, michezo ni ajira, na hili tunaliona leo hapa. Tumeshuhudia vipaji kutoka kwa vijana wetu, vipaji mwarere kabisa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, ametuonyesha njia na sisi vijana tumempa ushirikiano mkubwa, lakini kubwa zaidi ni kujitokeza kwa wingi kwa wananchi wa Buchosa. Tumeshuhudia maelfu na maelfu wamekuja kushuhudia mchezo huu, lakini hata mamia na mamia kwenye kata tuliona wanajitokeza. Niwaombe sana wananchi wenzangu, tuwekeze kwenye michezo. Michezo inaimarisha afya, inaongeza uwezo wa kufikiri, lakini inatujengea mahusiano mazuri na upendo ili kuondoa zile tofauti zetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Hongereni sana watu wa Bupandwa kwa kunyanyuka kidedea.